Ni katika skuli ya sekondari Hemedi, wilaya ya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba, katika ufunguzi wa programu ya mafunzo ya DI Bootcamp, programu iliyoanza kufanyika Unguja wiki moja iliyopita chini ya shirika la Milele Zanzibar Foundation. Mwalimu Salum Mkuza Sheikhani ni mratibu wa idara ya elimu mbadala na watu wazima Pemba, ni mgeni rasmi wa programu hiyo ya DI Bootcamp inayohusisha mafunzo ya STEM pamoja na stadi za karne ya 21.
Ni programu hii inaendana na matakwa ya mabadiliko ya mtaala wetu mpya. Mmesikia kwamba tuna mabadiliko ya mtaala Wizara ya Elimu, yanaendana na matakwa ya mabadiliko ya mtaala wetu mpya. Sasa ubunifu umetajwa mpaka katika masala ya agriculture, ndivyo eh? Sasa ubunifu huu ndiko Wizara ya Elimu kwa sasa inakoelekea. Kwanza nawapongeza kwa programu hii na naamini kwamba mulianza kuibuni kuandika hii programu tokea serikali wizara haijaanza kwa mabadiliko haya, lakini yalipotokea mabadiliko na nyinyi ikawa mupo katikati mnaenda nayo sambamba.
Takwimu zinaonyesha kwamba kufikia mwaka 2035 Afrika itakuwa na vijana wengi sana kuliko maeneo mengine yote ulimwenguni. Hii tusichukulie kama ni changamoto, hii kwetu iwe kama ni fursa. Hatuna budi kuwaandaa vijana wetu kwa sababu wao ndio watakuwa au vijana watakuwa ndio wengi katika jamii yetu. Kwa hiyo hatuna budi kuwaandaa katika maeneo tofauti, kuwapa elimu, kuwapa ujuzi na kuwahamasisha na kupata maarifa mapya na kuwezesha kizazi ambacho kitakuwa na viongozi ambao ni bora na ambao wanaweza kutatua matatizo au changamoto mbalimbali, lakini pia wakawa na fikra ambazo zinaweza zikasaidia changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo katika jamii.
Mradi wa Destination Imagination ni matokeo ya mradi mwingine uliotekelezwa kwa muda wa miaka 2 chini ya Milele Zanzibar Foundation, mradi uliohusika kuwapata vijana ambao kwa sasa wanahusika kutoa mafunzo ya DI Bootcamp.
Lakini Milele ikaja na wazo sasa, baada ya kuona watoto, mtu anafika mpaka chuo kikuu anamaliza sometimes degree, lakini bado hajakuwa na uelewa na kujitambua. Kwa hiyo tukaona sasa iko haja, tukaweza kufanya kazi ile ya STEM kwa muda wa miaka 2, kwa maana science, technology, engineering and mathematics. Tukafanya na tukafanya mashindano mbalimbali, tukaweza kuweka pilot schools Unguja na Pemba. Sasa hii baada ya kumaliza ile, tukaja huu na mradi wa Destination Imagination, na mwanzo wake sisi tuliweza kushirikiana na Wizara ya Elimu, tukafanya watoto ambao tunaita STEM in Success waliweza kuwin, wengine miongoni mwao wamo ambao tumewajiri ndani ya Milele, taasisi ya Milele Zanzibar Foundation. Kwa hilo ni mafanikio tuliyopata.
Kwa niaba ya afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali hapa Pemba, nimeyafungua rasmi mafunzo haya ya siku 5 yenye kulenga mwelekeo wa mabadiliko chanya kwa wanafunzi wetu hawa pamoja na walimu hapa katika kituo cha Hemedi Suleiman maeneo ya Pujini.
Kwa matarajio yetu kwa sisi walimu pamoja na wanafunzi kwamba wakitoka hapa waweze kujiendeleza kwenye haya mafunzo kwa ajili ya kufaidisha faida wao pamoja na jamii kwa ujumla. Malengo hasa kwa wanafunzi wetu ni kwamba waondokane na ile dhana halisi ya kwamba asubiri ajira tu atakapomaliza, lakini kwa kupitia mafunzo haya mwanafunzi mwenyewe anaweza kutengeneza mbinu ambazo zitamtayarisha yeye kujiajiri mwenyewe binafsi na bila kusubiria ajira pengine kutoka serikalini. Hata na sisi walimu kwa kupitia mafunzo haya tunaweza kushajihisha wanafunzi wetu kuingiza katika masuala hayo, ama sisi wenyewe kujiendeleza kwa kuwa wabunifu zaidi na wenye kutoa mafunzo kwa watoto wetu ama wanafunzi wetu kwa ajili ya kujiendeleza kwenye masuala ambayo yanaweza kuwaendeleza wao binafsi kwenye maisha pamoja na jamii kwa ujumla.